Majina Irene Njoki aka Mrembo na Kazi. Leo nina furaha kwa sababu tumekuja kuleta makaratasi yetu na they have accepted yote, tumeweza kupata vile walivyotaka. Kwangu ni furaha tena kwa sababu leo umeona kuna wale ambao wamesema lazima twende pamoja. There is the independent candidate Kagame, na kulikuwa na nominee wa ODM ambaye alisema lazima tujenge taifa pamoja ili kubadilisha hii Bahati. And I want to appreciate them kwa sababu wameona kweli mimi ndio niko na mwelekeo na wame decide na supporters wao that watanifuata nyuma. Nataka kuambia watu wa Bahati, mchezo ndio umeanza. Hiyo ingine ilikuwa tu ni kujitayarisha. Sasa kuanzia leo mpaka tarehe 6 tupatane pale ili tusemezane, ili tuweze kuwauzia manifesto zetu, ili tuweze kuleta mabadiliko hapa Bahati, kwa sababu tunajua Mungu ndio ametuleta na Mungu ndio amenileta hapa ili niweze kubadilisha watu ama nibadilishe vile Bahati inavyokuwa ikiongozwa. Nataka kuwaeleza, wacheni tuchague viongozi ambao watakuletea maendeleo. Tafuta kiongozi ambaye hataleta maendeleo ya through matusi ama vita. Kiongozi mwenye atakusaidia ni ule atakuletea barabara, ni ule atakuletea stima, ni ule atakuletea education, ni ule ataleta new developments kwa shule, ni ule ambaye atakuja kufanya youth and women empowerment, lakini si wale viongozi ambao wanataka kuleta vita ama vurugu. Nataka kuambia watu wangu, tunapoenda mashinani, wacha tuhakikishe that we have maintained peace. Usitukane mtu kwa sababu ya chama, kwa sababu tarehe 10 utabaki pale bila chama, na chama zitakuwa zimeisha hiyo siku, wewe utakuwa umebaki ukiwa kivyako. So usijaribu kutukana watu. Let's maintain a lot of peace. Let us be ourselves. Wewe tukitafuta kura, tafuta ama omba kura kwa unyenyekevu bila kuleta vurugu na hata bila vita yote, kwa sababu ukileta vita wewe mwenyewe ndio utawachwa pale peke yako. Bill za hospitali wewe ndio mwenyewe utajilipia, lakini mwenye kutafuta kura hata kuwa. Kwa hivyo tusidanganywe vijana that uende ulete vurugu pahali. Uko na siku 60 kuangalia kiongozi ni mgani atakuletea maendeleo bila kuleta ugomvi na bila kuleta uongo. Na kwa wale ambao nataka kusema, wale ambao tunang'ang'ania hiki kiti, wacha niwaeleze, wacheni chuki. Usiende kufanyia mwingine chuki ama usiende kuharibu mikutano ya wengine ukifikiria utaweza kusaidika. Tufanye kwa sababu hii ni mashindano. After tarehe 10 tutakuwa tu hii Bahati pamoja na nyinyi. Kwa hivyo wacheni tufanye kwa upendo, kwa sababu sisi wote tuko na the same common goal ya kubadilisha Bahati. Na waomba watu wa Bahati, tushikilie mama, tushikilie Azimio, tushikilie Jubilee, na ninawaomba msisahau huyu mama peke yake ndio ako kwa kinyang'anyiro cha MP Bahati. Pale kwa ballot utaona ile nyuso ya Irene Mrembo, ama inaanza na Mrembo Irene Njoki.
Jina ni Simon Kabochi, kwa jina lingine naitwa Kagame. Nimekuwa I'm an independent candidate Bahati Parliamentary. Tumeenda safari mrefu sana, and after making some considerations here and there, unajua siasa ni kupiga mahesabu. Today I came over, I was supposed to present my papers today, my nomination papers today, but in the spirit of unity and in the spirit of success, because you don't run for the sake of running, today I decided I'm not going to run to contest, and I have withdrawn from the race, and instead I'm giving my backup and support to Irene Mrembo. So from today henceforth, I'll be in that team campaigning for her, because ours is to win, not just running for the sake of running. And I'm here to just show solidarity with my sister and say that Bahati shall not be the same again. To all my supporters, wherever you are, I just tell you, we are still in the race. However, we are using a different vehicle in the name of Irene Mrembo. So my supporters, I think we have discussed this before.
We have discussed, tumeangalia mambo ya logistics mingi and we have decided that is the way to go because we want victory and we have seen we can only get victory via Irene.
Majina yangu ni Millicent Mweni Kialo. Mimi nilikuwa nina wania kiti ya MP na chama cha ODM Bahati constituency, na siku ya leo nimeamua kutoka kwa roho yangu pamoja na mafans wangu, wale masupporters wangu wote, tutasupport Irene sisi wote kwa pamoja, kwa sababu tunahitaji ushindi. Hatuhitaji tu kiongozi, tunahitaji a leader mwenye ataweza kuongoza Bahati ili tuweze kuendelea mbele. Na yangu ni hayo tu kwa mafans wangu na masupporters wangu wote, ninawaambia tu support Irene kwa sababu ninajua ni tukimsupport akipata hii kiti atatuongoza vizuri. Nimeona manifesto yake na nimejua ni kiongozi mzuri na atatusupport.